Venus ni sayari ya pili kutokea kwenye Jua ambayo jina lake lilitokana na muungu wa kike wa Kirumi wa upendo na uzuri aliyeitwa Venus. Na hii ndiyo sayari pekee kwenye mfumo wetu wa Jua ambayo imepewa jina la mwanamke. Ukiitizama sayari ya Venus haijatofautiana kabisa na dunia yetu kwa ukubwa na uzani. Hii maana yake ni kwamba kama kuna alien atakuwa anaiangalia hii sayari kutokea umbali wa maili trilioni 5.8 au mwaka mmoja wa mwanga, basi hatuweza kuitofautisha Venus na dunia yetu kutokana na jinsi ambavyo zinafanana kabisa. Wanaastronomia waliamua kuipatia jina la Venus sayari hiyo ni kwa sababu ya uzuri wake angani, jinsi ambavyo inang'aa zaidi iwe mchana au usiku. Na ndiyo sayari pekee ambayo ni angavu zaidi angani ikifuatiwa na Saturn, Jupiter, Mercury na Mars. Kabla ya kufahamika kwamba Venus ni sayari, hapo nyuma wanaastronomia walifikiri ni nyota mbili tofauti ambazo zilikuwa zinaonekana mara mbili kwa maana asubuhi na jioni. Wanaastronomia walikuwa wakizifahamu nyota hizo kama Vespa na Lucifer, na katika dini imeelezwa kwamba Lucifer ilikuwa ni jina la shetani kabla hajatupwa kutokea peponi. Tafiti zilizokuja kufanywa miaka ya baadaye baada ya teknolojia kukua zilidhihirisha kwamba jina la Lucifer liliendana sawia na mazingira yaliyomo kwenye sayari hiyo, kwa sababu yalikuwa yanafanana kabisa na mazingira ya kuzimu kama inavyoelezwa kwenye vitabu vya dini. Kabla ya mwanzoni mwa miaka ya 60, watu wengi huku duniani walikuwa wakiamini ya kwamba sayari ya Venus ilikuwa ni nyumbani kwa viumbe wengine na hata mazingira yake yalikuwa yanafanana kabisa na huku duniani. Na hii ilipelekea sayari hiyo kuitwa jina la utani la Paradise au sayari nyingine yenye mazingira ya kufanana na peponi kwenye mfumo wetu wa jua ukiondoa dunia. Kwa kipindi hicho hatukuwa na teknolojia ya kuweza kupeleka chombo huko au kuichunguza sayari hiyo kutokea huku duniani, kwa sababu ilikuwa imezungukwa na wingu zito ambalo lilikuwa linazuia kuweza ona nini ambacho kipo ndani. Na ndio maana wengi waliendelea kuwa na imani hiyo ya kwamba chini ya wingu zito la sayari hiyo kuna viumbe wengine wanaoendelea na maisha kama huku duniani. Dhana hii ya kwamba sayari ya Venus ilikuwa na mazingira sawa na peponi ilizimwa mwaka 1967 baada ya Umoja wa Nchi za Kisoviet USSR kuanzisha mradi wa Venera mahususi kwenda kuichunguza sayari hiyo kutokea juu pamoja na kupeleka chombo ambacho kingeweza ingia ndani kabisa kupita hilo wingu zito na kudhihirisha mazingira yaliyomo ndani ya sayari hiyo. Data za awali zilizorudishwa na moja ya chombo cha Venera ambacho kilifanikiwa kuingia ndani ya sayari hiyo zilionyesha mazingira ya sayari hiyo ni hatari na isingewezekana kwa viumbe hai kuweza ishi humo. Kwanza, anga lake kwa asilimia kubwa limetanda gesi ya carbon dioxide ambayo ndio ipo kwa wingi sana kiasi cha kwamba ukiwa kwenye sayari hiyo huwezi ona kitu mbele na kutembea ni lazima uwe kama unaogelea kwenye wingu zito la hiyo gesi ya carbon dioxide. Na kama inavyofahamika, gesi ya carbon dioxide ni greenhouse gas, kwa maana huwa inahifadhi joto, na hii ndio sababu kubwa imepelekea joto kwenye sayari hiyo kufikia nyuzi joto 467, na ni joto kubwa sana kuweza hata kuyeyusha madini ya risasi. Kwenye baadhi ya maeneo hususan yale ya chini, joto ndio huwa kali zaidi kiasi cha kwamba mpaka ardhi inawaka na kuwa nyekundu kama moto. Lakini pia shinikizo la anga hewa au atmospheric pressure kwenye sayari hiyo ni kubwa sana linalofikia milibaa 93,000 ambazo ni sawa na mara 90 kubwa zaidi ya shinikizo la anga hewa ambalo linapatikana huku duniani kutokea usawa wa bahari. Yaani mtu ambaye amesimama kwenye sayari hiyo hana tofauti kabisa na mtu ambaye anaogelea chini ya bahari umbali wa mita 1000. Kama ukiweza kunusurika haya yote, bado kuna janga lingine kubwa la mvua ya asidi ambayo huwa inanyesha mara kwa mara, kwa sababu mawingu ya sayari hiyo yameundwa na sulfuric acid na huwa ni angavu sana kiasi cha kwamba yanasababisha sayari hiyo kung'aa angani ukiitizama sayari hiyo kutokea huku duniani. Hayo mawingu pia ni mazito sana, kitu ambacho inapelekea mwanga wa jua kupenya kwa kiasi kidogo, yaani ni 3% tu ya mwanga wa jua ndiyo huwa inafikia ardhi ya sayari hiyo. Hii maana yake ni kwamba ukisimama kwenye sayari hiyo hautaweza kutofautisha kati ya usiku na mchana kabisa. Na tukizungumzia kuhusu siku, hii sayari ni ajabu sana kwa sababu kwanza inazunguka tofauti kabisa na sayari zingine ukiondoa Uranus, yani inajizungusha kinyume kwenye mhimili wake, na jua linachomozea magharibi na kuzama mashariki. Lakini pia ndiyo sayari ambayo inajizungusha taratibu zaidi kwenye mfumo wetu wa jua. Yaani siku moja katika sayari hii ni sawa na mwaka mmoja huku duniani. Mazingira haya ya ajabu na kutisha ndiyo yalipelekea wanasayansi waipachike jina la kuzimu hii sayari, kwa sababu kwa binadamu hawezi kusimama kwa zaidi ya sekunde 10 kabla hajaanza kugandamizwa na mshinikizo mkubwa wa hewa, huku akivuta hewa ambayo ni sumu na kuungua kutokana na kuwepo kwa joto kali sana. Yaani hata kama angekuwa amevaa vifaa maalum, bado mazingira ya Venus yasingeweza kumwacha salama. Kuna namna nyingi sana za kuuliwa na mazingira ya sayari hiyo. Kama sio joto ni sumu, kama sio sumu ni mgandamizo mkubwa wa hewa, na kama sio hivyo basi ni mvua ya asidi iliyoambatana na upepo mkali sana.
Na kwa kudhihirisha mazingira hayo kwamba ni hatari, hata vyombo vyote vilivyotumwa huko na Umoja wa Nchi za Kisoviet USSR kwa ajili ya uchunguzi katika mradi wa Venera vyote viliharibika ndani ya muda mfupi tu baada ya kutoka kwenye sayari hiyo, na hakuna hata kimoja ambacho kiliweza kudumu kwa zaidi ya masaa mawili. Vyote vilisagwa na mgandamizo mkubwa wa angahewa kwenye sayari hiyo. Chombo pekee cha USSR ambacho kilidumu kwa muda mrefu wa masaa mawili ni Venera 13, ambacho licha ya kuweza kukusanya data za kisayansi kwa muda mrefu pia kilituwezesha kuiona sayari hiyo na kudhihirisha mazingira hayo ya kuzimu baada ya kufanikiwa kupiga picha zenye rangi na kuzituma huku duniani kwa uchunguzi zaidi ndani ya muda mchache baada ya kutoka kwenye sayari hiyo. Na hii ndiyo picha pekee yenye rangi ambayo ilipigwa na chombo cha Venera 13 muda mchache baada ya kutoka kwenye ardhi ya sayari hiyo. Tangu hapo mpaka kufikia leo hii hakuna nchi ambayo ilithubutu kupeleka tena chombo kwenye sayari hiyo, na data za kisayansi zilizokusanywa katika mradi wa Venera zilitosheleza kutusaidia katika utafiti wa sayari hiyo na kujua ni nini haswa kilipelekea sayari hiyo kuwa na mazingira hayo ya kuzimu. Ilikuwaje mpaka Venus ikabadilika na kuwa na mazingira yanayofanana na kuzimu? Ili tuweze kuelewa jinsi ambavyo hii sayari ilibadilika na kuwa na mazingira hayo yanayofanania na kuzimu kama jinsi wanasayansi walivyoipachika hilo jina, kwanza inabidi turudi miaka bilioni 4.5 iliyopita, kipindi wakati jua letu lipochanga na hata mwanga wake haukuwa mkali sana kama ilivyokuwa sasa, kwa sababu kwa kadri nyota zinapozeeka huwa zinatanuka na mwanga wake unaongezeka zaidi. Hivyo kwa kipindi hicho sayari ya Venus ilikuwa kwenye eneo ambalo ni salama kwa sayari kuweza kuwa na mazingira ambayo viumbe hai wanaweza kuishi, kwa maana sio mbali sana na jua kwa sayari kuwa na baridi kali sana, na wala sio karibu sana na jua kwa sayari kuwa na joto kali zaidi kwa viumbe hai na mimea kustawi. Hili eneo kitaalamu linaitwa habitable zone, na sayari ya Venus ndiyo ilikuwa ndani ya hili eneo kabla ya jua kuongezeka ukubwa na kusukuma hili eneo mbali zaidi, kitu ambacho kilipelekea mabadiliko ya hali ya hewa kutokea kwenye sayari hiyo na joto kuongezeka. Bahari zote zilianza kukauka na mvuke wa bahari ukaenda kutanda kwenye anga hewa la sayari hiyo, kitu ambacho kilipelekea kuweka wingu la mvuke wa maji lililosababisha joto kuongezeka zaidi kwenye sayari hiyo na kusababisha bahari zilizosalia kuyeyuka zaidi zote, na kusababisha tena wingu la mvuke wa maji kwenda kutanda zaidi kwenye anga hewa la sayari hiyo na kusababisha tena joto kuongezeka maradufu zaidi. Yaani hali ilikuwa ni hivyo hivyo mpaka pale mambo yalipobadilika kabisa kutoka kuwa sayari iliyokuwa na mazingira yanayofanana na dunia mpaka kuwa na mazingira yanayofanana na kuzimu. Bahari zina mchango mkubwa sana katika kurahisisha nyendo za miamba mikuu inayokuwa chini ya sayari ambayo inafahamika kama tectonic plates. Nyendo za hii miamba ndizo zilisababisha ugawanyikaji wa mabara huku duniani, lakini pia inasaidia katika kuzuia gesi za carbon dioxide iliyoko chini ya ardhi kutoka kwa wingi na kwenda kutanda juu kwenye anga. Hiyo miamba tectonic plates inapokuwa inasogea na kupandiana juu huwa inazifikia gesi hizo chini zaidi. Sasa kutokuwepo kwa bahari maana yake ni kwamba hiyo miamba itakuwa haisogei, kwa maana imesimama, na gesi za carbon dioxide zilizokuwa chini ya sayari zitaanza kutoka kwa wingi na kwenda kutanda kwenye anga hewa la sayari hiyo. Na hivi ndivyo jinsi ilivyokuwa kwa sayari ya Venus, ambapo leo hii karibu 90% ya anga hewa yake ni gesi ya carbon dioxide ndio imetanda. Na pia wingu la mvuke wa maji uliokuwa juu wote uliyeyuka kutokana na jua kali, na sehemu hiyo ya wingu ikawa imechukuliwa na gesi za carbon dioxide iliyotoka kwenye miamba chini kabisa ya sayari. Ndani ya miaka milioni 800 tu sayari ya Venus ilibadilika kabisa, anga hewa yake ikawa ni nzito sana. Mazingira kwenye sayari hiyo ndio yakabadilika kabisa na kufanana na kuzimu kama jinsi ambavyo wanasayansi wanaita. Lakini pia ongezeko hilo kubwa la gesi za carbon dioxide pia ilisababisha sayari hiyo kuanza kuzunguka taratibu sana kwenye mhimili wake na kupelekea siku moja kuwa sawa na mwaka mmoja huku duniani. Jambo la kutisha zaidi kuhusiana na hii sayari ambayo ni pacha dada yake na dunia yetu ni kwamba hata dunia yetu nayo inaelekea huko huko, kwa sababu jua linaendelea kutanuka na kwa kadri umri unavyoenda mwanga wake unaongezeka zaidi, na lile eneo ambalo ni habitable zone ambapo dunia yetu ipo kwa sasa nalo litasogea mbali zaidi kutoka hapo lilipokuwa sasa, na dunia yetu taratibu itaanza kupitia hatua zile zile ambazo sayari ya Venus imepitia, kwa maana bahari zitaanza kukauka, joto litaongezeka maradufu, miamba inayozuia carbon dioxide kutoka chini ya dunia yetu, tectonic plates, itasimama na haitotembea, na hapo ndipo carbon dioxide itakapoanza kutoka kwa wingi na kuzidi oxygen pamoja na gesi zote zilizokuwa kwenye anga hewa ya dunia, na huo ndio utakuwa mwisho wa maisha haya tunayofahamu hapa duniani. Kwa kipindi hicho mfumo wetu wa jua hautokuwa na sayari moja tu yenye mazingira yanayofanana na kuzimu, bali zitakuwa mbili, ikiwemo na dunia yetu.